Neje mtazamaji wa Mashushi TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kukutana na mchambuzi wa kabumbu Mzee Ngenje ambaye tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia leo Young African ipo nyumbani dhidi ya Mashujaa. Hichi ni kibarua kizito kweli kweli, kama tunavyojua Mashujaa wana mbwembwe zao, wana uwezo wao, na mechi ya mwisho wametoka kucheza na Giant mwingine tena Simba, walipigwa bao 1-0 dhidi ya Simba, bao la Saido Ntibazonkiza. Je, leo Young African atakwenda kuonyesha yale makali yake ambayo alianza nayo katika ligi? Tutakwenda kuzungumza na Mzee Ngenje. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukamsikilize Mzee Ngenje. Mzee Ngenje, mambo vipi?
Asalamu, habari ya zaidi.
Mambo ni mazuri.
Kwema.
Kwema.
Familia?
Mzima.
Ndio.
Tunaanzia pale Chamazi Azam Complex, sio mbali na hapa tulipo. Ni mchezo dhidi ya NBC, mchezo wa NBC Premier League kwa unaendelea leo, Young African dhidi ya Mashujaa. Ni mchezo wa aina gani utakuwa kwako? Kwa sababu Mashujaa wamesema kwamba hawataki kuonyesha unyonge japokuwa wapo chini kabisa kule kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Tukizungumzia mpira kwamba una matokeo matatu. Mpira kuna kusuruhu, kuna kufungwa na kuna kushinda. Vitu vyote vipo, lakini mpira leo ni mzuri. Tupo Azam Complex, uwanja wa nyumbani na mwenyeji Young Africans. Lakini isitoshe kwamba Mashujaa atahitaji kuchukua hatua kidogo kusogeza pale alipo, lakini Young Africans atahitaji kukaa katika ule ufalme wake. Hivyo vitu vyote vipo na vinatarajia kuona mpira mzuri wenye malengo na mpira wenye touch, mpira wenye ufunguzi wa dakika 90, will, weak, aita ya asili ya mchezaji, vitu vyote kila mmoja anataka kufanya nini? Kuona. Lakini pia kwamba Mashujaa sio timu ndogo. Ni timu yenye uwezo wa kujiweza, ina wachezaji wa kigeni wazuri na wana uwezo wa kuplay dakika 90, wenye mapafu, energy imejaa, na hasa kwa kukusudia nao wanahitaji kuonyesha vitu wanapocheza timu kama ya aina Young Africans au Simba Sports Club Tanzania, sababu ndio tunazungumzia vilabu viwili hivyo ndio vilabu vikubwa katika nchi yetu, lakini pia ndio wenye vilabu ambavyo ndoto zao wachezaji kama Mashujaa nane wanakusudia kuja kutakasa mpira wao ndani ya vilabu vikubwa kama hivi. Nazungumzia leo Simba Sports, Young Africans. Yanga anacheza leo, kesho anacheza Simba. Kwa maana hiyo kwamba vilabu vingine vyote, na hii ni common case nchi nzima, mashabiki, wanachama, wapenzi, vilabu vyao vikubwa ni viwili, Simba na Yanga. Usione ajabu mchezaji yuko Mashujaa lakini bado akalplain kwamba kuhitaji Yanga, kuhitaji Simba. Hivyo vitu vipo. Lakini isitoshe kwamba hii ni mbio, safari ya ubingwa. Maana yake kwamba tafsiri inatuletea Azam anahitaji, Simba anahitaji, Yanga anahitaji na wengine, lakini kwamba wengine wanahitaji kukaa katika ile rank ya kutokushuka daraja. Kwa maana lazima Mashujaa acheze mpira mzuri, acheze mpira wenye kuvutia na ashinde, ili aame sehemu alipo aende sehemu nyingine, bi maana kwamba kujidhihirishia kwamba bado yupo kwenye rank ya mashindano msimu ujao 24 25. Lakini kwamba hapo hapo isitoshe kwa klabu kubwa kama hii Young Africans na pale ilipofikia ina malengo ya kutaka kwenda kuchukua ubingwa. Lengo la ubingwa kushinda, lakini hatua aliyofikia Young Africans ni hatua sahihi, hata usubutu kulegea au kulegeza ili yeye afanye nini? Astop, kijana apande, aiza mpinzani wake apande. Atahitaji lazima yeye apeleke mashambulizi, achukue pointi tatu, atie kwenye kibubu chake ili jambo liende. Kwa hiyo kwa mpira wa leo saa 1 Young Africans dhidi ya Mashujaa Azam Complex, tunatarajia kuona mpira mzuri tena yenye kila aina ya energy ya pande zote mbili, sababu Mashujaa ni vijana wanakimbia wanalitani, lakini ukija ukiangalia Yanga ni watu wenye mchezaji, yani wenye mchezo mkubwa kwa aina ya mchezaji mmoja mmoja na kaliba zake. Pale wapo wengi, vipaji, academy, uwezo, pitch light zote wanazo. Kwa maana hiyo tunapozungumzia huu mchezo wa leo utakuwa ni mzuri na yenye mavutio.
Kuna maingizo haya, I mean kwamba yale maingizo ambayo yalikuwa ameenda AFCON sasa amerejea. Kuna wale watu ambao walikuwa wanaumwa wamerejea, isipokuwa tuna taarifa sahihi kwa Okra kama atarudi katika mchezo wa leo au vipi. Leo wapo full squad Azam Complex, hawajasafiri kwenda sehemu yoyote kusema labda kwamba wana uchovu ule wa kusafiri. Walicheza mechi za Dodoma Jiji bao 1-0, bao la Mudathir Yahya pale pale katika uwanja wa Azam Complex. Leo kocha Gamondi atumie njia gani au mbinu zipi kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri? Kwa watu wanasema kwamba kocha Gamondi hana mbinu.
Tunaweza tukaona kwamba kocha ana mbinu kwa sababu aina gani ya world plane ya wachezaji aliyokuwa nao Maana yake kwamba coaching hawezi akakufundisha wewe kucheza mpira. Coaching atakufundisha mbinu, mipira iliyokufa, penalty, world order, jinsi ya kufunga, return ya kupiga, ndiyo kocha anakuja kufundisha mbinu aina hizo. Lakini kwamba tunapozungumzia kwamba yupo full squad, nasema hapana, ila kwa uwezo wa maingizo ya klabu ya Yanga, basi yoyote anayekaa lazima anakuwa anatafuta namba ya mwenzake. Maana yake kwamba Yanga ni ya moto hii ya 22, 23, 23, 24, kwamba ndiyo timu pekee katika nchi yetu kwamba iliyosajili vyema na quality ni Young Africans. Tafsiri inatuletea kwamba tulizoea kuona defender kuna Baka, eh? Lakini kuna Job au Mwamnyeto. Lakini leo namuona kuna Gift na kuna Job, au kuna Gift utamwona kuna mtoto aliyopandishwa Hamis Nanguka. Unaweza kumwona kuna Gift, kuna yani kwamba na wanacheza katika format ambayo inayotakiwa. Ukiangalia katika namba 10 first 11 kuna Aziz Ki. Lakini leo Aziz Ki yupo AFCON na hata kama atakuwa kisharudi aweza akacheza mechi ya leo, kutokana na lazima atakuwa anaangalia mbinu, warda za timu, maingizo na tafsiri ya maingizo ya mazoezi ya mwalimu. Watu walioanza lazima atakuwa amepokea, yeye kupokea kwake itakuwa ni machache, sababu atakuwa asilimia kubwa ndoto, mawazo, fikra atakuwa yupo wapi? AFCON. Sasa kwa mazingira hayo tukimwangalia DDR na vile vile japokuwa ameondolewa, lakini juu ya kutoka kwake na kurudi huku lazima atakuwa ana mazingira tofauti, maanake akae zaidi ya masaa 42 kuitafuta hewa, kutafuta uzoefu, kutafuta kurudisha ule ueneji, lakini pia na kupokea aina ya mafunzo kutoka kwa kocha. Sasa hivi vitu vyote, sababu tunaye pale Minata, yupo Msheri, na wote ni wachezaji wazuri, magolikipa wenye wuda, lakini sitoshe Msheri kaonyesha kitu na ndio mchezaji ambaye anayetegemewa baada ya DDR. Kwa kioo cha mashabiki, wanachama wapenzi ni Msheri, juu ya umri mdogo, lakini pia uzoefu wa Minata. Msheri, Minata ni mzoefu AFCON, klabu bingwa, ligi ya ndani NBC na mashindano mengine, lakini huyu kijana yupo katika litani mzuri anayokwenda katika goalkeeper, tena anayechipukia, anaweza akaonyesha kuvaa kiatu cha Aishi Manula ndani ya national team kama atakuwa na farbakizi ndani ya miaka 5 6 mbele ya safari. Tafsiri inatuletea kwamba kikosi cha Yanga African, Baka yupo, Diarra yupo, Aziz Ki yupo, lakini bado kuna vijana wanalitani na wanacheza na wanashinda kwa hali yoyote ile, wanashinda. Maana yake kwamba maingizo ya klabu ya Yanga iko vizuri. Tafsiri nyingine inakuja kwa Gamondi kama ni mwalimu. Gamondi sio kwamba hana mbinu. Gamondi ana mbinu, lakini au tuangalie ni mbinu za aina gani azipeleke sehemu gani. Tupo kwenye NBC, isitoshe ligi ya NBC tunajua kwamba mbinu zetu 90% ni kucheza nje ya uwanja. Hizo ndio mipira yetu ya Kiafrika, aidha mipira yetu ndani ya Tanzania. Sababu kwanza imeshikwa na 90% ya kisiasa, lakini ukienda katika World Football yenyewe inayotakiwa, maana yake siwezi kumuona Gamondi kwamba eti ana mbinu, wakati Gamondi ndio alioshika bara la Afrika kuwa na credit Vision A Pro ya CAF 2 Amerika na bara la Afrika. Sasa unaposema ana mbinu hii V8 CAF ya nini imekuja kwake? Tafsiri inatuletea kwamba ni Gamondi mwalimu mkubwa, ana uwezo wa kubadilisha mchezo, kuangalia mchezo unaochezwa uwanjani na akajua nani nimpeleke ili akabadilishe world za football na akapata matokeo. Mfano huo inatuletea, tumeona mabadiliko ya goli 1-0. Hii mechi ya juzi tu iliyopita hapa dhidi ya Dodoma. Sisi sote kama mchambuzi niliangalia jicho langu mimi la submission kutoka kwa Lomalisa aingie Kibabage, lakini alichokifanya kapeka submission mbili. Kapeleka submission kwa Mudathir Yahya na kampelekea Kibabage. Maana yake Kibabage kampeleka kwa Lomalisa, Mudathir Yahya akampelekea, na ndiyo submission zile zile zilizokuja kupatikana nini kwa goli, ambaye assist imetoka kwa Kibabage, Mudathir amewini. Tafsiri inatuletea kwamba uwezo kusema kwamba Gamondi ameishiwa mbinu, hii itakuwa ni mazungumzo ya kisiasa kuyapeleka kwa nini? Kwenye mpira. Lakini mpira ni taaluma, mpira ni science, mpira ni Yaani ni kitu unachozungumzia mpira ni kitu kipana sana. Tusiuzungumzie mpira kwa utashi wa mapenzi. Na tukiuzungumzia mpira nikasema kwamba naipenda sana mimi Simba, maana yake tafsiri ya mpira itaniacha, tafsiri ya mpira itaniacha, na taaluma za mpira nitakuwa siziongelei, bali nitakuwa naongelea nini? Upenzi, ushabiki na mazingira mengine. Lakini ili tuchambue mpira, twende katika fallback za kimpira, tuachane na timu, tuuzungumzie mpira. Gamondi ni mwalimu aliyolitanis ndani ya football viwanja vyote. Kufungwa si tatizo, lakini Gamondi kwamba aonekane si mchezaji, yani sio coaching mwenye kubadilisha michezo. Ndiyo kocha pekee anayeongoza kuflow ndani ya dakika 90 anapokuwa uwanjani na klabu yake ya Young Africans, ambaye hakuna kocha mwingine mwenye uwezo wa kulitani flow dakika 90 mpira kaumilikie asilimia 80, asilimia 70, asilimia 60, hayupo. Maana yake kwamba timu yoyote inayocheza na Yanga, maana yake Gamondi ana ile kitu World Hatch kuchukua mpira na kuumiliki yeye na kufungua nafasi za magoli, assist, aidha kukosa kwa magoli, lakini mpira anaumiliki yeye na kupeleka mashambulizi. Kwa lazima tumpe haki yake, ni mwalimu mzuri mwenye returns.
Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africa.
Yeah.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.